Ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote, na kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu. Na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu za halali na za haki watu hao wasiunganishwe, na aseme sasa. Kwa ukimya huo inaonyesha kwamba hakuna, na kama hayupo anyamaze kimya siku zote. Makofi kwa Bwana Yesu. Maharusi wangu, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Na kwa sababu hakuna, maana yake hakuna anayetaka ndoa hii isifungwe. Makofi kwao tafadhali. Naomba maharusi wangu mgeukiane, mtazamane. Mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili. Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi yaliyoshiba na vigelegele. Leah Laurent, unampenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili. Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele kwao.
Mimi Johnson Hosea Tusi nakupokea wewe Leah Laurent Philoko kuwa mke wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele. Ubarikiwe sana.
Mimi Leah Laurent nakupokea wewe Johnson Hosea Tusi kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwao. Jamani, vigelegele havitoshi wa mama. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtashika agano lenu na nadhiri zenu kwa uaminifu? Wamenikabidhi pete mbili za madini ya dhahabu, kiwango cha juu cha ubora. Mungu awape ndoa yenu kuwa na kiwango cha juu cha ubora. Hazijaunganishwa popote, ni raundi ambayo haina maungio. Maana yake upendo wenu utazunguka ndani ya ndoa yenu, hauna mahali pa kutokea. Bwana na awafanyie hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Leah Laurent Philoko, pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hongera sana. Karibu bibi harusi pia kwa zoezi la kumvika pete bwana harusi.
Nakupa wewe Johnson Hosea Tusi pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua na ni muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Makofi na vigelegele kwao. Amen.
Kiwe sana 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 sana. Kwa kuwa Johnson Hosea na Leah Laurent wamekubaliana machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja, mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kama msajili wa ndoa, na natamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Niombe watumishi wa Mungu tafadhali tusogee hapa kwa maombi kwa vijana wetu. Siku ya leo ambapo tunawafungisha ndoa mbele ya mashahidi wengi. Wewe ulianzisha, wewe umekamilisha leo.
Asante Bwana wa majeshi,
Na mbele za mashahidi vijana hawa tumewaunganisha kama neno lako linavyosema.
endelea kuwalinda na kuwatunza Bwana, uwalinda Yesu, wawe baraka katika maisha yao ambayo Mungu ameanza siku ya leo.
Sasa tunawabariki watokapo hapa, wanapoanza safari ya maisha.
Walinde na kuwatunza Bwana, uwatunze Bwana, mfalme mwema, linda Yesu pamoja nao kwa namna pekee, wape uzao usio na kikomo Bwana, wapatie watoto wa jinsia zote Baba, wakuone mfalme mwema.
Baba yangu, ukawe pamoja nao siku kwa siku, asubuhi na mchana, jioni na usiku, walalapo waamkapo, waingiapo watokapo, nyumbani na kazini, mashambani na kwenye biashara.
Yesu kawalinde na kuwatunza.
Baba yangu, ninaomba uwabariki, fanikisha ndoto zao, kawapiganie wapandapo washukapo, waone mkono na neema yako juu yao.
Yesu pamoja nao. Yesu, baraka zako ziambatane nao. Yesu, guse kwa namna pekee, uwatetee Bwana, fanya kipate kufanyika, apate kuwatunza Bwana, wapate mkono wako Yesu, utembee pamoja nao Yesu.
Wapitapo kati ya maji mengi yasiwagharikishe, wapitapo kati ya moto usiwateketeze. Siku zote wakuone wewe Bwana. Upake mafuta utumishi ambao umeweka ndani yao, neema yako iwe pamoja nao, wazingire kwa wigo wa moto wako, wafunike kwa damu yako, siku kwa siku watetee, siku kwa siku wapiganie, siku kwa siku uwashike, e Bwana wa majeshi.
Tunaamini Mungu utawazidishia baraka zako. Tunaamini Bwana utawapigania Yesu. Asante utawatendea, asante kwa wewe Mungu wa upendo, utawaongoza Yesu, ndoa yao iwe ya baraka.
Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Hongereni sana, hongera sana jamani, makofi na vigelegele kwao. Watu wa Mungu, makofi, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Wamama watumishi, naomba tufike tuwashike mkono. Mnaweza kusimama, mnaweza mkasimama tu. Wamama watumishi wawashike mikono. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.